Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza FM na mtazamaji wa Mwangaza Digital, tusikilize tafakari ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo leo tarehe 14 mwezi wa 8. Ni muhimu kutumia wafanyakazi kila mahali ili dunia ipate kuoshwa katika damu takatifu. Ni muhimu kutumia wafanyakazi kila mahali ili dunia ipate kuoshwa katika damu takatifu. Mpendwa, Mtakatifu Gaspari anatupatia tafakari hii kutuonyesha umuhimu wa kushirikiana na kutumika kwa wafanyakazi katika kazi za kiroho ili dunia iweze kufikiwa na wokovu unaotokana na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tafakari hii inatufundisha kuhusu jukumu letu kama waumini katika kueneza habari njema ya wokovu na jinsi tunaweza kutumika katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu kutangaza upendo wa damu takatifu. Mpendwa, Yesu anatufundisha kuwa kazi ya kuhubiri Injili si ya watu wachache tu, bali ni ya kila mtu anayemfuata Kristo. Katika maandiko matakatifu tunapata mifano ya watu mbalimbali wakiitikia wito wa Mungu katika maeneo yao. Neno la Mungu linatufundisha kuhusu umoja katika kutumika na wito wa kutumikia ili kumtukuza Mungu na kueneza ufalme wake duniani. Katika tafakari hii tunahimizwa kutambua kwamba dunia inahitaji kuoshwa na nguvu za damu ya Yesu, na njia mojawapo ya kufanya hivyo ni kupitia kazi ya utumishi ya kila mmoja wetu. Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili ya Mathayo sura ya 28 aya 19 hadi 20 anatuambia, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mkawafundishe kutii yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo nanyi siku zote hata utimilifu wa dahari. Huu ni wito wa Yesu kwa wanafunzi wake na kwa kila mfuasi wake. Anatutaka tushirikiane na wengine katika kazi ya kuhubiri kama wafanyakazi au wafuasi wa Yesu, ili ulimwengu wote upokee wokovu kupitia damu takatifu ya Yesu, na tusiogope kuifanya kazi hiyo, kwani yeye anaahidi kuwa nasi siku zote hata utimilifu wa dahari. Mpendwa, Mtume Paulo katika waraka wake wa pili kwa Wakorinto sura ya 5 aya 18 hadi 20 anatuambia kuwa na yote hayo ni kwa Mungu aliyejifanya upya kwa Kristo akatufanya sisi kuwa waandamizi wa upatanisho, maana Mungu alikuwa katika Kristo akipatanisha dunia na nafsi yake mwenyewe, wala hakuwahesabia watu dhambi zao, akatuamuru neno la upatanisho kutangazwa kwa njia yetu. Basi sisi ni wawakilishi wa Kristo, kana kwamba Mungu anatoa maonyo kwa njia yetu. Tunaombeeni kwa niaba ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Hapa tunapata wito wa kutumika kama wawakilishi wa Kristo, na kazi yetu ni kuleta upatanisho kwa dunia kupitia damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Dunia inahitaji kumjua Kristo ili iweze kuoshwa na dhambi, na tunaitwa kushiriki katika kazi hii takatifu. Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili ya Yohane sura ya 13 aya 14 anasema, kwa hiyo ikiwa mimi niliye Bwana wenu na mwalimu wenu nimewaosha miguu, ninyi pia hamna budi kuoshana miguu. Yesu alituonyesha mfano wa utumishi kwa kuosha miguu ya wanafunzi wake. Ingawa yeye alikuwa Bwana, alichukua nafasi ya chini na kutumikia. Hii ni fundisho kwetu jinsi tunavyopaswa kutumikia kwa watu wote katika maeneo yote ili kueneza ujumbe wa Kristo, yaani kuwa watumishi wa wengine na kuishi kwa unyenyekevu kama yeye alivyofanya. Mtakatifu Paulo katika waraka wake kwa Warumi sura ya 10 aya 14 hadi 15 anasema, lakini watu watamwitaje yeye ambaye hawajamwamini? Na watamwaminije yeye ambaye hawajawahi kumsikia? Na watamsikilizaje kama mtu wa kuwahubiria? Na watu watahubirije kama hawakutumwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri mno miguu ya hao wanaohubiri habari njema. Katika sehemu hii ya waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, Mtume Paulo anasisitiza umuhimu wa kuwa na watu waliotumwa kuhubiri Injili. Wafanyakazi au wafuasi wa Yesu wanatakiwa kuwa sehemu ya waliotumwa kuhubiri Injili na kufikisha ujumbe wa wokovu kwa watu wote.
Katika Injili ya Marko sura ya 16 aya 15, Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Hii ni amri ya wazi kutoka kwa Yesu kwa watu wake. Watu wote tunaitwa kwenda duniani kote kuhubiri Injili. Dunia yote inahitaji kuoshwa kwa nguvu ya damu ya Yesu, na sisi ni sehemu ya mpango wa Mungu wa kutangaza upendo wa damu ya Kristo. Mpendwa, tafakari hii inatusisitizia kwamba tunahitaji wafanyakazi wengi wa kiroho ili dunia iokolewe. Ni jukumu letu kama waumini kutangaza Injili, kufanya kazi ya utumishi na kushirikiana katika kufanya kazi hii iweze kufika kila pembe ya dunia. Tumwombe Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo awatume wafanyakazi wengi katika shamba lake ili waweze kuhubiri upendo wa damu takatifu ya Yesu kwa watu wote. Itukuzwe damu ya Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Witson Furgency wa shirika la wamisionari wa damu takatifu.